Ingia kwenye magazeti msikilizaji, pewa gazeti lako la pili ukiwa barabarani pale, ukiona vijana wamevalia magwanda ama wamevalia makoti maridadi ya rangi green, basi jua kwamba ni wale wa kukupatia gazeti lako la free la pili. Ni gazeti ambalo unalipokea tu bila malipo yoyote. Taarifa ambazo zinapewa kipaumbele pale msikilizaji ni kwamba Ruto na kikosi chake kizima wameanza mikakati ya kutafuta njia nyingine mpya, njia mpya ya kuelekea 2022. Unajua hii njia unaweza kutumia njia nyingi ili ufike 2022, ili uingie State House. Sasa ni kama kana kwamba wanasema kwenye gazeti la pili ni kana kwamba wameanza kutafuta njia mpya, back to the drawing board unavyosema Waingereza. Wacha tukae chini tena baada ya ile mkutano wa Coast ule wa BBI pale ambapo wale wandani wake Ruto pia walifika pale. Sasa hivi wamesema kwamba tunakwenda Naivasha kukaa chini na kutafuta mkakati mpya, na wenyewe pia wamesema kwamba wanapendekeza basi tuweze kuipitisha tu ile katiba ya Bomas, maanake katiba ya Bomas inaangalia masuala mengi ambayo yanataka kuwekwa tena kwenye BBI. Kwa hivyo kuna njia mpya ambayo timu ya Ruto inaangalia.
Katiba tu mimi naona tu ibaki tu katiba, lakini zile mabadiliko ambazo watu watazihitaji wananchi, isipokuwa sioni wananchi sana wakihitaji chochote ndani ya hii katiba katika hii katiba yetu yenye tuko nayo.
Ndio, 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 katika hii BBI ndio
Sioni mabadiliko mengi ambao wengi wananchi, lakini saizi hii BBI na haya mabadiliko ambayo unaona sasa ni kama jinsi mtoto alivyokuwa akipewa uji kitambo.
yatamgusa mwananchi. Ndio.
Sijui mama alikuwa anakupatia uji namna gani Mwakideu ukiwa mdogo. Mapua yako imefunikwa, imefungwa kabisa.
Utamnyonga mtoto.
Mapua ilikuwa inafunikwa, mdomo, mkono ya mama inawekwa hapa. So ukipumua uji ndani, uji ndani, uji ndani. Unanipata? Yaani hii ya BBI sasa ni lazima ni BBI ama uko nje. Na sasa ijulikane kabisa ni either BBI or the highway.
Ndio,
Unanipata?
ndio, na hakuna anayetaka highway.
Whether utaikubali au hakuna anayetaka highway. Kila mtu anataka BBI.
I'm telling you. Ndio taarifa ambayo inaangaziwa pale kwenye gazeti la pili, alafu pia kuna change of guard pale AIC, kanisa la AIC pale ambapo President Uhuru Kenyatta pamoja na deputy wake William Ruto walifika kanisani pale katika kanisa la Africa Inland Church pale ili kuweza kuona Bishop Silas Yego akiwa anajiuzulu rasmi na kuachia nafasi ile kwake Bishop Abraham Mulwa ambaye alichukua nafasi ile rasmi pale jana. Ilikuwa ni tamasha tu moja zuri pale. Nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta akielezea alipomuona Bishop Yego zama zile akiwa pale, anasema kwamba rais alikuwa ni Rais Moi, yani kulikuwa na kumbukumbu nyingi tu sana pale za uongozi wake Yego.
AIC Church pale
AIC Church ambayo Rais Moi alikuwa anaipenda sana.
anaipenda sana, mpaka kuna kanisa kabisa Kabarak nyumbani.
Ndio, ndio,
Pale nyumbani kabisa kuna ile AIC Kabarak.
ndio, Kabarak, ndio, ndio,
Hapo ndiye anaendaga mzee na Biblia yake anaifungua, anaomba akiwa amerudi nyumbani, akiwa anasali sana na wale watoto wa Sacho High School na Kabarak High School.
tena kwa mpigo zake.
Wanapenda kuja pale AIC Church.
Ndio, ndio, Kabarak,
Yego, asante sana kwa kazi ambayo umeifanya.
miaka 18
Na Mulwa, sasa pia ni wakati wako pia ya kucheza kama wewe, ili ile heritage na ile uzito wa AIC na ubabe ubaki pale pale.
kuchukua. Ndio, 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 kwa mpigo. The Standard unasema Uhuru na Raila wanapeleka handshake nchini Marekani katika mkutano wa maombi.
Sipendi inavyosemwa kuna maombi Amerika.
Ndio, kweli, ndio,
Unanipata? Kuna maombi Amerika. Wamealikwa kwa sababu ya uhusiano wao mzuri ambao sasa upo.
ndio,
Sasa si ati mambo handshake is going to America, handshake imewapeleka, wameitwa.
wameitwa kwa sababu ya kuonesha uzalendo na kuonesha umoja, kuonesha upendo. Kwa hiyo wameitwa ili kuweza kusambaza ule upendo na umoja na uzalendo ule wa kuleta watu pamoja.
Sasa ndege itakapotoka chini, atakuwa ameketi Raila hapa na Uhuru hapa, wakienda pamoja Amerika.
Ndio, okay. Oh, hiyo ndo ratiba rasmi. Hawaendi na ndege tofauti.
Aje sasa, na wamealikwa katika shughuli moja, hata kama ndi wewe.
No, lakini unaweza kuandikwa kwa shughuli moja na kila mtu akaenda kivyake bwana. Hawa ni watu wako busy sana katika maisha yao.
Aje sasa.
They are very busy people.
Ndege itatoka pamoja, wataingia ndege moja, mlango itafungwa, Straight mpaka Amerika.
Ah, hivyo ndo unajua wewe.
Imepangwa hivyo kabisa.
Alright. Wanasema pia kuna kidogo mzozo pale katika Jubilee kuhusiana na retreat ile ya BBI ambayo inafanyika Naivasha, ambapo kuna madai kwamba baadhi ya viongozi wa Jubilee ambao wanaegemea upande wa Uhuru Kenyatta hawakualikwa katika hii ama huu mkutano wa Naivasha. Inasemekana kwamba ni mkutano ambao unahusisha zaidi wale wandani wake Deputy President William Ruto. Kwa hiyo si Jubilee kamili, sijui ni Jubilee ya Deputy President ama ni Jubilee ya Uhuru Kenyatta, inachanganya.
Si Jubilee full full, eh?
Si Jubilee full full lakini.
Okay. Mi nataka kuongelesha viongozi wa ndani wa Jubilee.
Ndio.
Hii ndio wakati mnatakikana kuwa pamoja zaidi ili musikike kwa sauti moja.
Alright.
Unajua tofauti nyingi ilikuwa inatokana na mambo ya BBI.
Ndio.
Tayari mmeshakubali kuwa mko ndani pande zote.
Ndio.
Sasa hii ndio wakati wa kuonyesha kuwa Jubilee inaweza kuwa pamoja. Mkialika watu, kila mtu alikwe.
Okay.
Unajua asije tu kwa raha zake, aipokee.
Labda asije kwa raha zake, lakini mwaliko apokee.
Lakini hiyo tulialikwa, tukualikwa, tunakuja, haipendezi.
Haipendezi. Wanasema pia kwenye gazeti hili kwamba kuna majonzi katika taifa la Kenya sana, especially ni majonzi ambayo yanahusiana na uchumi wa taifa hili letu la Kenya, kwamba hadi kufikia sasa katika nyumba mbili ambazo zinauzwa, moja inakuwa auctioned, yani inauzwa kwa mnada, moja inauzwa kwa mnada. Katika nyumba mbili ambazo utaziona zinauzwa, moja inauzwa kwa mnada. Hii ina maana gani? Kwamba yule mwenye alikuwa anamiliki ile nyumba ameshindwa kuilipia, labda alikuwa na mkopo wa benki, ameshindwa kuilipia, mkopo umemshika koo kiasi cha kwamba sasa benki inaiuza. Inaonyesha ishara kamili kwamba tunaishi katika taifa ambalo uchumi umesambaratika kabisa, kiasi cha kwamba watu wanashindwa hata kumudu mikopo yao ya benki.
Kuna gazeti moja hapa nchini ilifanya pati ya wapiga mnada, pati ya wapiga mnada.
Ndio.
Manake wale wapiga mnada madalali, ni madalali, auctioneers wanaitwa madalali
Wamechukua kurasa kama 6
kila siku, yani wamewapa biashara siku, yani Monday to Friday, Monday to Friday, 6 peji 6 3 2.
baada nyingine.
Hakuna siku kuna peji moja, 2 3 4 5 6. So wakasema kwa sababu ya biashara ambayo umetuletea mwakani, hii ni party ya maauctioneer.
Very, very sad story.
Can you imagine?
Ni suala ambalo nataka tuliongelee siku moja katika Kivumbi kwa makini sana, ili tuone sana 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 sana.
Watu wanapitia tabu Mwakideu. Watu wanapitia tabu.
Alright, kwenye Daily Nation kumalizia tu hapa wanasema kwamba wale viongozi ama wandani wa Ruto wanakwenda kule Naivasha. Ni taarifa ambayo tumeiangazia pale, lakini kuna nyingine inasema kwamba Raila amefichua wazi kwamba yeye na familia yake nzima wako worth 2 billion only, you know, wako worth 2 billion only. Ni taarifa ambayo iko pale kwenye gazeti hili. Zimetimia saa 1.